Mungu akubariki sana, akutendee mema. Nataka tuingie kwenye maombi ili tuanze ibada, na Mungu atakubariki sana. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia tupate kuwa pamoja ili tupate kushiriki neno lake Mungu. Na ni jambo la busara sana wakati tunaposikiliza neno la Mungu. Lina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Biblia ukisoma vizuri mpendwa, kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa kwanza, Biblia inasema in the beginning was the Word, yaani mwanzo kulikuwa neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Kwa hivyo ukikaa bila neno mpendwa, huwezi faulu katika maisha. Na ndio maana leo nataka nikuletee neno ambalo linasema umkumbuke Mungu siku za ujana wako. Kabla hazijakuja siku za baadaye utaanza kujuta kwa nini unaishi yale maisha unayoishi leo. Waswahili walisema majuto ni mjukuu, huja nyumaye ama baadaye. Usije ukajutia maisha yako mpendwa. Ukipanga maisha yako vizuri hautakuja kujuta. Lakini kabla ya mambo yote mpendwa, inamisha uso wako tumshukuru Bwana ili atupe njia ya kulipata neno lake. Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya hema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya kutukutanisha hapa Bwana, ili Bwana tupate kulisikia neno lako. Na Bwana, ninaamini ulikuwa na kusudi jema juu ya maisha yetu, ndio maana ukatuleta ili upate kutupatia neno. Bwana, tunaamini hatutatoka hapa jinsi tulivyokuja, bali tutatoka hapa tukiwa na kitu cha kututegemeza katika maisha yetu. Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana Yesu. Tena Bwana, ninakuomba uwe mgeni wetu wa heshima, ili Bwana ukapate kutunenea mahali hapa Bwana, ili Bwana tukapate kubarikiwa na wewe. Hivi vyombo ninavyovitumia Bwana Yesu na vikabidhi mikononi mwako, ili Bwana uguze kila chombo ili kiweze kutumika kwa njia iliyo nzuri, ili Bwana neno lako likapata kuwafikia watu wako Bwana Yesu. Tena Bwana, ninakuomba mimi mtumishi wako, naomba isije nikaenda kushoto wala kulia, bali niende sawasawa na neno lako, ili watu wako wakapata kubarikiwa na neno lako. Na watu wale wanaosikiliza Bwana Yesu, Bwana ninawaombea kwako, fungua masikio yao ili wapate kusikia kutoka kwako. Tena uwape moyo wa ufahamu ili wapate kuelewa na neno lako. Bwana ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Hichi kiwanja nikabidhi mikononi mwako Bwana, kuanzia saa hii mpaka wakati tutakapomaliza. Bwana Yesu, miliki mahali hapa Bwana, shusha utukufu wako mahali hapa Bwana, kuwa mgeni wetu wa heshima Bwana, tawala kila maeneo, mawazo na fikra za wote watakaokuwa kwenye maeneo haya yote Bwana, nayateka na ikabidhi mikononi mwako, ili Bwana ipate kutii sawasawa na mapenzi yako, ili Bwana Yesu kila pepo ya kuvuruga injili tunaikemea ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tamalaki kwenye kila maeneo, mawazo na fikra za watu kwenye biashara Bwana Yesu, na haya maeneo yote na yakabidhi mikononi mwako, maana wewe ndiye uliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na vyote Bwana viko mikononi mwako. Una uwezo wa kufanya kila kitu unachokitaka Bwana, maana yote yanawezekana kwako. Ndio maana tukajiweka mikononi mwako Bwana, na kila kitu tulicho nacho Bwana, na uwanja huu tukaukabidhi mikononi mwako Bwana, ili Bwana utunze kwa ajili ya neno lako. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu, nimeomba tena nimeamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Nataka tuingie kwenye maandiko, kwenye kitabu kimoja kinaitwa Mhubiri ama Ecclesiastes. Mhubiri 12. Sikiliza huo mstari 12 mstari wa kwanza. Sikiliza. Biblia inasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, Kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Biblia inasema mkumbuke Mungu siku za ujana wako. Hakuna kitu cha maana kama kumkumbuka Mungu wakati uko kijana. Kwa nini Biblia inasema mkumbuke muumba wako wakati uko kijana? Kwa sababu wakati uko kijana, wakati huo ndio unatengeneza maisha yako. Wakati huo ndio unapanga familia yako vile mtakavyoishi. Wakati huo ndio unafikiria vile utaweka akiba ili maisha yako ya baadaye usije ukateseka. Ndio maana Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kuna umuhimu wakati unapomkumbuka Mungu ukiwa kijana, ili usije ukamalizia nguvu zako hapa duniani alafu baadaye haitakuja kukusaidia. Na ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kuna mahali Biblia inasema usipoteze nguvu yako kwa wanawake katika dunia, maana wengi wameshapotezwa na wale watu. Ndio maana Biblia inasisitiza, inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Ujana ni wa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ukiwa kijana, hapo ndipo una nguvu. Ukiwa kijana, hapo ndipo unaanza kufanya mambo kwa njia iliyo nzuri, maana akili iko timamu na uko energetic, yani una nguvu mwilini. Ndio maana Mungu anataka umtumikie wakati uko kijana. Lakini Biblia inakuonya kitu kimoja. Biblia inasema ukikosa kumkumbuka Mungu, kuna majuto itakayokuja baadaye. Utajuta. Na ni watu wengi ambao ni wazee leo wanajuta kwa ajili ya maisha yao ya ujana, jinsi walivyoiendesha zamani. Ndio, kila siku panga maisha yako vizuri. Sasa utayapanga namna gani kama Mungu hayuko? Hauwezi kupanga maisha ukafaulu kama hakuna Mungu. Lazima umshirikishe Yesu mpendwa. Kwa nini Yesu mpendwa umshirikishe katika maisha yako? Kwa nini vijana Biblia inasema wamshirikishe Yesu katika maisha yao? Kwa sababu ya kitu kimoja peke yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukienda hapo chini, Biblia inasema vyote viliumbwa kupitia na kwa ajili ya huyo neno. Hakuna kitu kilichoingia duniani bila neno. Mungu aliumba dunia kwa neno, akasema iwe dunia, ikawa dunia. Aliumba hii dunia kwa neno. Hii miti unayoiona iliumbwa kwa neno. Mungu alisema kuwe na miti, ikawa. Mungu akasema kuwe na anga, ikawa. Mungu akasema iwe jua, ikawa. Yaani vyote katika dunia viliumbwa katika neno. Na ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukienda hapo chini kwenye mstari wa 12 Injili ya Yohana 1, Biblia inasema wale waliompokea huyo neno walifanyika kuwa watoto wa Mungu, sio kwa mapenzi ya mwili wala sio kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe amewafanya kuwa watoto wake. Ukienda kwenye mstari wa 14 hicho kitabu cha Injili ya Yohana 1, Biblia inasema naye neno akapewa mwili na damu, akaitwa Yesu. Kwa hivyo Yesu ndiye neno lililoumba dunia.
Yesu ndiye neno lililoumba jua. Yesu ndiye neno lililoumba mwezi. Yesu ndiye neno iliyoumba dunia. Hakuna kitu kilifanyika bila huyo Yesu, maana Yesu ndiye neno. Ili neno unaona tunahubiri hapa, mpendwa, wacha nikwambie ni Yesu. Wakati mtu anaposema ameshika neno, yani kwa kifupi ni kusema umeshika Yesu. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 14, Biblia inasema naye neno akawa mwanadamu akaitwa Yesu. Kwa hivyo hili neno unaloona tukilihubiri hapa kila mahali ni Bwana Yesu tunayemhubiri. Na ndio maana mara nyingi wakati tunapomalizia kwenye mahubiri tunakuambia upokee neno. Neno ni Bwana Yesu mpendwa. Na hiyo ndio maisha. Na ndio maana Biblia inasema mkumbuke muumba wako aliyekuumba siku za ujana wako. Unajua hii dunia mpendwa, acha nikwambie kitu leo. Hivi vitu vyote unavyoviona viliumbwa kwa siku sita. 6 days. Mungu aliumba kila kitu kwa siku sita. Siku ya saba akapumzika. Hii dunia unaona imekaa ya ajabu ajabu, iliumbwa kwa neno. Hii dunia hii ambayo ina kufanya hata uweze kuweka biashara, utembee juu yake, upate pesa, ujivune. Hii dunia iliumbwa kwa neno. Hii unaenda unajenga juu yake, unalala, unasikia vizuri. Hii dunia iliumbwa kwa neno. Mwenyewe akiitaka leo aseme haitakuwa, haitakuwa, ataiondoa, utakwenda wapi? Maana Biblia inasema kutafikia mwisho wa vitu vyote. Hii dunia ina mwisho wake. Maana hata zamani haikuwepo. Mungu aliileta na anasema yeye aliyeileta ya kwamba kuna siku ataiondoa. Utaenda wapi? Na una dunia yako ya kwenda. Hii dunia imekusaidia, unakaa juu yake, unatembea, unaweka biashara, unapata pesa, unasimama vizuri, lakini yule aliyeiweka hii dunia hutaki kumtambua. Hata ukiambiwa habari zake unatupa mikono, unasema nini unachosema? Ukiambia ushukuru, hata huna nafasi ya kushukuru Mungu. Na ili hali mahali umekanyaga pana mwenyewe. Hii dunia haikujileta hapa mpendwa. Biblia inasema iliumbwa kwa neno. Hii dunia hii haikujileta wenyewe, hapana. Kuna yule aliyeileta. Kwa hivyo unapaswa kumtambua yule aliyeileta dunia, maana inakusaidia na unatembea juu yake, umejenga nyumba na unafanyia biashara juu ya dunia iliyoumbwa kwa neno. Na ndio maana Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijakuja siku utakaposema mimi ninajutia maisha yangu. Hii dunia ina mwisho wake. Ukisoma kwenye kitabu cha barua ya pili ya Petro, hiyo Biblia tunayoisoma mpendwa, 3 mstari wa 7, Biblia inasema mbingu ya sasa unayoiona na hii nchi ambayo umeikanyaga leo, Mungu anasema ameiweka akiba kwa ajili ya kuichoma kwa moto, akiilinda mpaka siku ya hukumu ili ipate kuondolewa, pamoja na wale wote ambao walikataa kumtambua Mungu. Wacha nikusomee usikie. Yaani dunia ikija kumalizwa, itamalizwa pamoja na wale watu walikataa kumtambua Mungu aliyeiweka dunia. Sio dunia peke yake, hata wale waliokataa kumtambua Mungu watamalizwa pamoja na dunia. Barua ya pili ya Petro, barua ya pili ya Petro 3 mstari wa 7. Hapo ndipo nataka tusome mpendwa. Sikia vile hiyo mistari inasema.
3 mstari wa 7. Hii Biblia ni nzuri, ukisoma utapata maarifa sana mpendwa. Kitaka kuwa na wisdom, hekima, soma hii Biblia. Utapata hekima ya juu sana. 3 mstari wa 7, sikiliza. Biblia inasema hivi: lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Je, unamcha Mungu? Hiyo ndio swali mpendwa kwako. Maana Biblia inasema itakuja kuangamizwa pamoja na watu wasiomcha Mungu. Hii dunia hii Mungu hataimaliza peke yake, mpaka wale wanaokaa juu yake na hawamtambui Mungu watamalizwa pamoja. Maana aliyeiweka ameahidi ataiharibu. Ni kama vile unaweza ukanunua kiti kwenye nyumba yako, ukaona hiyo kiti haikusaidii, kasema hii kiti mimi nitakivunja vunja ninunue ingine. Sasa nani anaweza akakuzuia usivunje kiti ulionunua? Hakuna. Hakuna mtu anaweza akakwambia usichukue shati ulioinunua uikate uifanye ragi ya kuosha nyumba. Unaweza ukachukua t-shirt yako moja ukasema hii ndio nitakuwa nikioshea nayo hapa ndani kwa nyumba. Hakuna mtu anaweza akakuja kukwambia hiyo t-shirt yako mbona unaosha nayo. Utamwambia mimi ndiye niliyeinunua na mimi ndio nataka nioshe nayo. Naye Mungu hivyo hivyo na hii dunia. Mungu aliumba hii dunia, akaiweka hii dunia ikaliwa na wanadamu, na anasema ya kwamba atakuja kuiharibu pamoja na wale watu ambao wamekataa kumtambua kama Mungu. Sasa nani atakayemuuliza maswali ama kumjibu amwambie mbona unaimaliza? Kuna mtu aliye na uwezo wa kumjibu Mungu? Hakuna. Wala huwezi kumuuliza Mungu swali. Mungu akisema nimekuja kuichukua dunia yangu niende nayo, kuna mwanadamu atamwambia mbona uichukue saa hii? Mungu ndiye amepanga, lakini ameahidi ya kwamba ataiangamiza. Kwa hivyo ujue kuna ahadi ya kuangamizwa kwa dunia na mbingu unayoiona. Hata hii unayoiona haitakaa milele. Biblia inasema hii mbingu na dunia hii nchi itaangamizwa. Utakaa wapi? Biashara yako utaifanyia wapi? Mungu akija utamwambia ngoja kidogo, nimeweka biashara juzi, wacha niendelee na biashara yangu. Hakuna. Mwisho ukishafika umefika. Na ndio maana Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijakuja siku utakapojuta useme heri ningalijua, afadhali ningalijua. Ndio maana Mungu anasema mkumbuke siku za ujana wako, mkumbuke Mungu wakati uko hapa duniani, ili naye Mungu akapata kukubariki na kutendea mema. Kwa hivyo acha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, tambua Mungu wa mbinguni, mtambue, jua ya kwamba haujajiweka duniani mpendwa. Muujiza wa kwanza ambaye Mungu alikufanyia mpendwa, alifanya uzaliwe ukiwa salama baada ya kubebwa na mama yako kwa muda wa miezi ipatao 9, ukazaliwa ukiwa mzima. Muujiza wa kwanza wa kuingia duniani. Ukalelewa kwa uangalifu na mama mpaka ukawa mkubwa, ukaanza kujitafutia. Muujiza wa pili. Na wewe wakati ulipokuwa mkubwa ukajitambua, bado umekataa kumtambua Mungu aliyekufanya uwe hai. Acha nikwambie mpendwa, watu wote wanaokaa duniani bila kumpa Yesu nafasi katika maisha yao, maana yeye ndiye neno, watajuta maisha yao. Wacha nikurudie tena mpendwa, labda hujanielewa.
Watu wote ambao wanakaa duniani na wamekataa kutambua neno ambalo liliweka hiyo dunia, na wamekataa kutambua nani aliyeiweka dunia na vyote unavyoviona na vile hata usivyoviona, maana vyote ni vya Mungu. Wale wote wanakataa kutambua hiyo, watajuta siku moja katika maisha yao, maana hii dunia ina mwenyewe. Na ndio maana Biblia inasema, ukienda kwenye kitabu cha Mhubiri 11, nataka nikusomee mpendwa, inazungumza kwa vijana. Vijana, kuna kitu Mungu anasema juu ya vijana. Kitabu ni kile cha Mhubiri 12, sio 12, 11. 11, Mhubiri 11 mstari ule wa 9. Mhubiri 19, 11 mstari wa 9. Sikiliza huu mstari. Unazungumzia habari ya vijana peke yake. Sikiliza. Mstari wa 9. Ewe kijana, sikia vizuri. Tega sikio lako. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue ya kuwa wewe kwa ajili ya haya yote Mungu atakuleta hukumuni. Sikia, Mungu anasema, ewe kijana, fanya yote yanayotamanisha moyo wako, furahia maisha, fanya yote unayotaka, lakini ukumbuke kitu kimoja: kuna siku utasimama mbele za Mungu ujibu maswali kwa ajili ya maisha uliyoishi hapa duniani. Kunywa, lewa, fanya yote, lakini ujue kuna hukumu. Maana watu wengi wanakaa hapa duniani hawajali kama kuna hukumu baadaye, maana utahukumiwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 36, Biblia inasema kwa maneno yako utahesabiwa haki. Kila neno ambalo mwanadamu amelinena lisilo na maana. Unajua kuna maneno mengi ambayo watu wanasema isiyo na maana. Biblia inasema utahukumiwa kwayo. Kwa hiyo usije ukatoa mdomoni maneno isiyo na maana, utahukumiwa. Wacha nikusomee usikie. Maneno isiyo na maana ukitoa mdomoni utahukumiwa. Mathayo 12 mstari ule wa 36. Sikia huo mstari, sikia. Basi nawaambia, Yesu akasema, kila neno lisilo na maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Kila unachotoa mdomoni chunga, maana ni hukumu. Biblia inasema utahukumiwa. Ni watu wangapi wanaonena maneno isiyo na maana? Wanaropokwa wengi, hawajali midomo yao inasema nini. Lakini Biblia inasema neno lisilo na maana wanadamu watakalo linena watahukumiwa. Kwa hiyo, na Mungu akisema ameshasema. Hakuna mtu anaweza akamgeuza, hakuna mtu anaweza akambadilisha. Hamna, sheria imewekwa, kila neno lisilo na maana litahukumiwa. Kwa hivyo unatakiwa uogope, maana hii Biblia sio kama katiba ya nchi ati watu watakaa chini wabadilishe vipengele vingine katika Biblia. Hamna, hii sio constitution ya nchi, hapana. Hii imeshaandikwa na ikawekwa muhuri na Mungu. Hata mwisho wa dunia hii ndio itakayotumika kwenye hukumu. Kuna neno Litabadilishwa hapa. Ukisema linakufinya, ni wewe uendane nalo ama ulikatae, lakini ujue kuna hukumu ya kutisha baadaye. Ndio maana neno la Mungu likisema kitu unatakiwa uogope, kwa sababu hakuna wakati itabadilika. Na halibadiliki mpendwa. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki wala haishiwi nguvu kama mwanadamu. Na vile alivyosema zamani ndivyo anavyosema leo na ndivyo atakavyosema kesho, maana yeye habadiliki. Kila neno lisilo na maana wanadamu watakalo linena ni watahukumiwa kwa hilo neno. Kwa hivyo chunga sana yale maneno yanayotoka kwenye kinywa chako, chunga sana mpendwa. Ndio maana Biblia inasema, ewe kijana, fanya yote unayotaka kwenye moyo wako, ende kwa anasa, furahia maisha, lakini ujue kuna hukumu mbele yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, Matendo ya Mitume 17:30 hapo Biblia inasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa amewaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa sababu kuna siku ameipanga ya kuwahukumu wanadamu wote katika dunia. Yaani kuna siku Mungu amepanga rasmi ili apate kuhukumu watu. Kwa hivyo vitabu vitafunguliwa, majina ya watu yataonekana pale, watu watahukumiwa na Mungu atawaweka mahali ambapo anapotaka. Wale watashindwa na hukumu, wale watashindwa na kesi zao, atawaweka mahali Biblia inasema Jehanamu, watateswa milele na milele na milele. Ndio maana Yesu akasema kuna mahali pema peponi ambapo watu wakifa ambao walikuwa wenye haki wanawekwa roho zao. Ndio maana wakati alikuwa hapa duniani alisema neno moja linapatikana kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 pale mstari wa 6. Sio mstari wa 6, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Anasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu niaminini na mimi pia, maana makao ya Baba yangu ni mengi. Kama yasingalikuwa hivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, na yakisha kamilika nitarudi mara ya pili, maana tunamgoja Yesu mara ya pili. Nitarudi mara ya pili ili niwachukue, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Kuna siku Yesu anarudi mara ya pili na tunaigoja sana kwa hamu, maana Biblia inasema hiyo siku imekaribia sana. Lakini kuna wakati ulifika wanafunzi wakamuuliza Yesu, wewe Yesu utarudi lini? Yesu akasema mimi sijui. Akasema hata malaika wa mbinguni hawajui. Anayejua siku ya kurudi kwangu ni Baba peke yake. Lakini kile ninachokijua ni kimoja, kuna dalili za kurudi kwangu, na hizo dalili nitawapea. Kwa hivyo dalili zimeandikwa ndani ya Biblia, zile zitatuonyesha ya kwamba, ama zile zinaonyesha ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, utaona Biblia inasema kutatokea vita mahali na mahali, mataifa yatainukia mataifa mengine, watu watapigana na kutakuwa na shida. Hizo vita umeshaziona sana. Kwa hivyo hiyo ni dalili mojawapo ya kurudi kwa Yesu. Kitu cha pili, Biblia inasema kutatokea mitetemeko ya ardhi ya kutisha. Angalia ile mitetemeko inayotukia huko ng'ambo, inaua watu hata 200, maelfu za watu wanakufa kwa sababu ya earthquake, mitetemeko ya ardhi. Hizo ni dalili za kurudi kwa Yesu. Biblia inasema dalili nyingine ni hii, Watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Yaani watu watadhamini mali na vitu vya dunia kuliko vile wanavyodhamini Mungu. Yaani watu watauana juu ya pesa. Leo hii ukipatana na mtu anakuambia kitu kimoja, cheza na mimi lakini usicheze na pesa yangu. Yaani yuko tayari kukuua kwa ajili ya pesa, afadhali ucheze naye, lakini ucheze na pesa yake atakuua. Maana pesa ndiyo Mungu wake. Watu wako radhi kuua wengine kwa sababu ya pesa na mali ya dunia. Wanawake wangapi wanaoua mabwana zao kwa sababu ya mali? Wengi mno. Anapanga jama, anampangia mume, anakwenda anakufa, anauawa ili mwanamke abaki na mali. Kwa nini? Watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Na watu wanapenda pesa kweli. Mwanamke anaua bwana yake kwa sababu ya pesa. Watu wanauana juu ya biashara. Biblia inasema hiyo ni mojawapo ya dalili za kurudi kwa Yesu. Dalili nyingine moja ni hii, mpendwa. Biblia inasema watu hawatapenda kufanya suluhu, yani kusuluhisha mambo. Watu watakataa kusuluhisha mambo, wataona badala ya kusuluhisha afadhali kifo. Na hiyo ndio shida tuliyo nayo leo mpendwa. Leo hii ndoa za watu wengi zinaishia kwenye mauti. Mume na mke wakikosana hawana time ya kukaa chini na kusuluhisha mambo yao. Wanaona heri kufa kuliko kusuluhisha. Mume anaua mke kwa sababu ya shida za kinyumbani. Mke anaua mume kwa sababu ya shida za kinyumbani. Hawataki kukaa wasuluhishe. Hiyo ni dalili mojawapo ambayo Yesu alisema itatuonyesha ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Na ndio maana unaona maafa mengi katika dunia. Watu wanauana ovyo. Watu hawajali juu ya maisha ya wengine. Unaona mtu anachukua panga na kata mke, anaua na watoto, mwisho wake naye anajiua. Hiyo inaishia hapo. Dalili mojawapo ya kurudi kwa Yesu, watu hawatapenda kusuluhisha maisha yao. Yaani kwenye maisha yao hatapenda kusuluhisha. Hata mkikosana hataki kusuluhisha, anataka akuue, hiyo ishe. Hiyo ni dalili ya mojawapo ya kurudi kwa Yesu. Biblia imezungumzia mengi mno kuhusu kurudi kwa Yesu mpendwa, mengi sana. Na hizo dalili zote unazoziona nyingi zimetimia, zimebaki kidogo sana mpendwa. Hiyo ndio inatuonyesha ya kwamba yuko karibu kurudi. Na ukiangalia dunia leo vile inavyoendelea, hata wewe utauliza, kwani Mungu alienda wapi? Utauliza, kwani kweli Mungu yuko kweli? Haya mambo yanafanyika kweli, Mungu anaona ama haoni? Leo hii kuna mahali itafika, Biblia inasema dalili mojawapo ya kwamba ndoa zitakuwa zimevurugika. Leo hii ukiuliza vijana, anakuambia afadhali akae peke yake. Mwanamke naye anataka akae peke yake, hataki kuoa, hataki kuolewa, wanataka wakae kama wanyama, washiriki kitendo cha ndoa, mwanamke apate mimba, alee watoto peke yake, naye mume akae peke yake. Yaani kuna mahali itafika upate wanawake wengi hawana mabwana, maana hawataki kukaa na bwana zao. Wanasema sitaki kutawaliwa, wanasema sitaki kusumbuliwa, wacha nikae peke yangu. Yaani wanaona mpango wa Mungu aliyoweka wa watu wakae pamoja, wawe kitu kimoja, wanamkosoa Mungu. Wanaona Mungu hajui, wao ndio wanajua sana. Na ndio maana Biblia inasema ukienda kinyume na neno la Mungu utajuta siku moja. Ndio maana Biblia inasema usipomkumbuka Mungu siku za ujana wako utajuta.
Mhubiri 12 kuanzia mstari wa kwanza. Majuto ni mjukuu huja baadaye. Kuna wakati utafika hakuna doa. Kijana anataka apate pesa, atafute mwanamke amlipe, amalizie haja yake hapo. Hataki kukaa na mke ndani ya nyumba, anasema sitaki kusumbuliwa mapema. Hataki responsibility, hataki kulea watoto, hataki kusomesha watoto, hataki kuprovidea mke, hataki. Utaishi namna gani bila majukumu mpendwa? Mungu alikuweka hapa duniani ushughulikie majukumu yako. Huwezi kuachia watu wengine. Hizo ni dalili za kurudi kwa Yesu. Maana watu wakati wanapokataa kusikiliza neno la Mungu na kufuata Mungu jinsi alivyosema, na hii Biblia hatutairekebisha mpendwa, hairekebishwi. Hii sio kama katiba ya nchi ati mtaweka kwenye kikao mseme kipengele fulani kinatufinya, wacha turekebishe hapa ndio tukae vile tunataka. Biblia sio katiba ya nchi. Ikishasema imekwisha sema na haibadiliki. Kama Mungu alisema ndoa ni takatifu, itabaki kuwa hivyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua maisha yako mazuri ni maisha gani. Na unajua ukivunja sheria ya Mungu, hasara haiko kwa Mungu, hasara iko kwako. Wewe ndio utapata hasara. Mungu sio kufuata sheria, wewe ndiye alikuwekea sheria ili maisha yako isimame vizuri. Na ukiivunja ni kwa hasara yako mwenyewe kabisa, maana utajuta baadaye. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla siku hazijakuja utakapojutia maisha yako. Maana usipoliweka neno ulishike vizuri, ujue mpango wa Mungu ni upi katika maisha yako, ili ujue Mungu alikupangia nini, utakuja kujuta baadaye. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu usipokaa kulingana na mpango wa Mungu lazima utalia. Maana shetani atachukua nafasi, atakuvuruga, atakuharibu, mwisho wake utakuja kujuta, useme heri hata kama afadhali nisingelizaliwa. Na ndio maana unaona wengi wanatamani kunywa sumu wafe. Wengine wanatamani auwe mke, auwe watoto, ajiue, ajiweke kwenye kamba, ajinyonge hiyo ishi. Maana nafikiri akijinyonga ati ndio maisha itakuwa mzuri. Wapi? Kuna hukumu mbele yako. Ukijiua hiyo ni hatia na ni dhambi mbele za Mungu, utaenda kuhukumiwa. Usije ukafikiria ati ukijiua ati utaenda kupumzika. Wapi? Hakuna pumziko kwa watu wenye dhambi. Kuna kupumzika, unaenda kuteswa. Kuna maisha baada ya kifo. Unajua watu wanafikiri ati kijimaliza sasa imeisha. Haijaisha. Mbele za Mungu, wewe kwako ndio imeisha, lakini kwa Mungu haijaisha. Bado kuna hukumu. Mungu anasema baada ya kifo ni hukumu. Unajua watu wanasema wacha nife ishe. Haishi. Mungu hajaimaliza. Wewe ndio umemaliza. Kwa ujinga wako umemaliza, lakini Mungu yake haijaisha, atakuhukumu. Kwa hivyo mpendwa, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku utakaposema sina raha katika maisha yangu. Kwa hivyo mpendwa, angalia sana maisha yako, lishike neno la Mungu vizuri, fuata maagizo ya Mungu, hapo ndipo utapata maisha mema. Maana Mungu katika dunia anataka wanadamu waishi maisha ya kumkumbuka Mungu, ukijua ya kwamba ndiye aliyekuweka duniani. Unajua hapa duniani hatukujileta hivi, hapana. Unakumbuka kuna wakati tulikuwa kwenye tumbo la mama miezi 9. Ulikuwa hujitambui, hujielewi. Mungu akafanya muujiza mkubwa katika maisha yako, akafanya uzaliwe salama. Kaingia duniani, sauti ya kwanza uliyotoa ni kilio. Hakuna mtoto akizaliwa ambaye halii, hata akikosa kulia atafinywa mpaka alie.
Ukalelewa kwa uangalifu, ukavikwa mavazi, Mungu akakufanya uwe hai mpaka leo hii unaweza ukasimama ukajitafutia na ukapata chakula na ukaendelea na maisha. Muujiza mkubwa. Kuna wengi mliozaliwa nao, wengine hata walifia huko hospitalini wakiwa wachanga, hata hawakuona jua vizuri. Wengine mkasoma nao, ikafika mahali ukasikia huyo ameondoka. Ni wengi hawakufikia mahali umefika, mpendwa. Mungu amekufanyia muujiza mkubwa, uko salama saa hii, uko na nguvu mwilini, unaweza ukatafuta na ukapata kitu, na bado hata hujamwambia Mungu asante. Kitu kibaya zaidi tena, hata kushukuru Mungu, yani unaona ugumu. Hii ni maisha ya namna gani, mpendwa? Yani Mungu amekuweka akakulinda, uko hai, uko raiani, hata uko jela, uko hapa ukapunga hewa vizuri, na hata kupiga magoti umwambie Mungu asante, yani unaona gumu. Yani unaona ni ugumu sana, yani kumwambia Mungu asante kwa kuniweka hai. Kitu kibaya zaidi mpendwa, una shukurani gani juu ya maisha yako? Na sio wewe umejiweka hai. Mungu ndiye aliyekuweka duniani, na Mungu ndiye anayekulinda. Amekulinda mpaka leo. Wengi wamekufa, mlizaliwa nao, wengi hawapo, umewazika wengi, lakini leo wewe uko hai, unapumua vizuri, unafanya kibarua, unapata hata kama sio pesa nyingi, lakini maisha yako inaendelea. Lakini bado hata kupiga magoti kumwambia Mungu nashukuru kwa sababu tulizaliwa tukiwa wengi, lakini wachache ndio tumebaki. Mungu ninasema asante kwa sababu ya maisha yangu. Hiyo maneno machache kidogo ya kufanya Mungu akubariki unashindwa kuyasema. Na ndio maana Mungu anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utajuta. Maana hata kushukuru umeshindwa, neno umeshindwa kulishika. Unafikiri Mungu mwisho atakufanyia nini? Unafikiria mwisho itakuwa namna gani? Hiyo yote umekataa. Unafikiri mwisho wako itakuwa namna gani? Kama sio hukumu, unafikiri mwisho kutakuwa namna gani? Mungu amekubembeleza mno kabisa na akakupendelea kabisa. Amekubembeleza akakupendelea, yani maisha yako ameiweka sawa, lakini bado wewe huioni hiyo. Kile ninakusihi mpendwa, mahali popote ulipo, mkumbuke muumba wako, yule aliyekuumba akakuweka hapa duniani. Kumbuka huyo Mungu, na huyo ndiye peke yake anaweza akanyoosha maisha yako ikasimama vizuri vile ungetarajia iwe. Mungu ndiye atakayeiweka kuwa vizuri. Maana sisi sote tuna matarajio, tunataka kesho yetu iwe nzuri. Unataka kesho ukiamka ukienda kwenye barua upate pesa ya kutosha. Hiyo ni matarajio yako. Aliye na uwezo wa kufanya matarajio yako yatimie ni Mungu, sio mwanadamu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 16, Biblia inasema mkabidhi Mungu mipango yako yote ya maisha, na Mungu naye ataithibitisha. Kila siku piga magoti, mkabidhi Mungu hiyo mawazo yako ulio nayo juu ya biashara yako, hiyo mawazo ulio nayo juu ya maisha yako ya baadaye, hiyo mawazo ulio nayo juu ya ndoa yako, labda unataka kuoa, hiyo mipango yako yote ya maisha. Wakati unapopiga magoti, mwambie Mungu ABCD, hii na hii na hii, Mungu ninaomba ipate kutimia katika maisha yangu. Alafu tena umshukuru Mungu, utaona hiyo yote ikienda vizuri. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, na hapo ndipo maisha itakuendea vizuri, na hapo ndipo sisi wahubiri maisha yetu inatuendeaga vizuri kabisa, kwa sababu tunamkumbuka aliyetuweka hapa duniani. Tunajua hatujakaa hapa kwa sababu ya nguvu yetu, Tunajua hapa hatupati kwa sababu tunajua kutafuta. Unajua kuna watu wanafikiri watu wanajua kutafuta sana ndio maana wanapata pesa. Hamna, kuna sidanganywe na mtu. Kuna watu wana bidii katika dunia hii na hawana pesa. Wanafanya kazi usiku na mchana na hana chochote. Sio ujanja unayokupa pesa, ni Mungu. Soma ndani ya Biblia uone Biblia inasema uombe Mungu akujalie riziki ya kila siku. Sio ujanja wako mpendwa, wala sio nguvu ya mwili wako mpendwa. Hapana, Mungu ndiye anayekujalia. Maana kuna wengi mliamkia asubuhi kwenda kibarua na mkirudi pesa ile mpata haitoshani. Na labda hata mwenzako alikuwa na bidii kukushinda wewe, lakini hana chochote. Alishida kwenye kazi, hakuna mteja aliyeonekana. Amerudi nyumbani vile alitoka kwa nyumba. Lakini wewe hata hukufanya, hata labda hata ulichelewa. Ukaja ukapata mteja, ukapata kitu, uko nacho cha kupea watoto. Sio kwa ujanja. Ni Mungu anayegawa, anayewapa watu, sio kwa ujanja wala kwa akili. Ukishatabua hivyo, ndio ukishapata unapiga magoti, unamwambia Mungu ni asante kwa sababu ya kile ulionijalia leo, na ninaomba Mungu kesho niongeze ili niweze kukimu mahitaji yangu. Unaendelea ukiomba Mungu, ukikumbuka Mungu kila siku mpaka mwisho. Mungu atakupenda na atakupendelea na maisha yako itaenda vizuri kabisa. Maana hakuna kitu cha maana kama kumkumbuka Mungu. Kila kitu unachofanya kumbuka Mungu. Biashara ukitaka kuifanya kumbuka Mungu. Hapo ndipo maisha yako itaweza kuwa mazuri. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu nasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana akushukuru kwa sababu ya neno hilo ulilonena kupitia kinywa changu. Bwana Yesu, ninaamini halijatoka kwenye kinywa chako bure, bali nimekwenda na nimetenda kazi ndani ya mioyo ya watu wako Bwana. Bwana, pata kuwabariki watu wako kwa neno lako, wainue kwa neno lako Bwana, watendee kwa wema kwa neno lako Bwana, wazingire na upendo wako kwa neno lako, wafunike kwa neno lako Bwana, ili maisha yao ipate kuwa mazuri. Maana tunaamini ya kwamba mbingu na nchi na vyote vilivyomo katika dunia, vile vinavyoonekana na vile visivyoonekana, vyote viliumbwa kwa neno lako Bwana. Tunaamini unaweza ukatufanyia maisha kwa neno lako Bwana, maana neno lako ni uzima, neno lako linaumba, na neno lako liko na nguvu ya kufanya maisha ya mwanadamu ipate kubadilika. Bwana Yesu, tunajiweka chini yako Bwana, ili Bwana ukapata kutuongoza na kutulinda katika maisha yetu. Tena Bwana, ninakuomba ukawakumbushe watu hawa kuna umuhimu wa kukushukuru na kuliinua jina lako Bwana. Wacha hilo liwaingie kwenye akilini na kwenye mioyoni, ndio kila wakati wakitembea, hata wakiwa wamelala, hata wakiwa wanafanya kazi, wakumbuke ya kwamba wewe Mungu ndiye uliowaweka hapa duniani na wewe ndiye unafanya waishi. Wawe wanakumbuka hilo, ili Bwana wapate kukutukuza wewe Mungu wa mbinguni. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema mpendwa. Hakuna kitu cha maana kama kumtambua Mungu. Kwa hiyo kabla sija kuguzia wimbo, nilikwambia hapo mwanzoni, nikakwambia kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukienda pale kwenye mstari wa 3, Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika kingefanyika. Ukienda mstari wa 12, Injili ya Yohana 1, Biblia inasema wote waliopokea hilo neno ama wote waliompokea huyo aliye neno walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Sio kwa mapenzi ya mwanadamu, wala sio kwa mapenzi ya mwili, wala sio kwa mapenzi ya kitu nyingine chochote, bali ni kwa mapenzi ya Mungu peke yake akakufanya kuwa mtoto wake. Ukienda kwenye mstari wa 14 hapo chini, Biblia inasema naye neno akawa mwanadamu, akapewa mwili na damu, akaitwa Yesu. Kwa hivyo huyu Yesu ndio neno lililoumba dunia. Huyu Yesu ndiye neno lililoumba hata hii hewa unayopumua leo. Hii hewa tu ambayo hakuna mtu anakuuzia, unaipumua vizuri ndio unaishi. Iliumbwa kwa Yesu Kristo, maana Yesu ndiye neno. Haleluya! Ndio maana Yesu ukimkosa kwenye maisha, maana yeye ndiye neno, umekosa kitu cha maana katika maisha yako. Na Yesu akikaa ndani yako mpendwa, hapo ndipo utapata maisha mema. Maana wote walio ndani ya Yesu Mungu anawapenda. Mungu Baba anawapenda sana. Ndio maana anawabariki, anawainua katika kila njia. Kwa nini? Maana alisema atakayempokea mwanangu. Maana huyo ndiye mtoto anayempenda kupita wote. Ukimpokea huyo, Mungu atakupenda na atakubariki. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, alienda akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Na wakati alipotoka kwenye maji, utukufu wa Mungu ulishuka kama jiwa, ukaja ukatua kwenye mabega yake. Sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Maana Yesu ndiye neno. Yeye ndiye neno la Mungu. Yesu ndiye neno la Mungu. Ukimkosa Yesu umekosa neno la Mungu. Ukimpata umepata neno la Mungu. Ndio maana huwa Biblia inasema anabisha kwenye mlango wa moyo wako. Ukifungua mlango wa moyo hapa, akiingia Yesu, wataingia pamoja na baba yake. Kwa nini? Yaani neno litaingia likae ndani yako mpendwa, na maisha yako ipate kusimama vizuri. Kwa hivyo mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Kama uko hapa na ungependa kumpa Yesu maisha, huu ndio wakati mpendwa. Huu ndio wakati wa kuokoka, maana kuokoka ni lazima. Kuokoka sio ombi, hapana. Kuokoka ni lazima kama unataka wakati utakapokufa uende mbinguni. Kuokoka ni lazima. Kuokoka ni lazima. Kwa hiyo kama ungependa kuokoka, rudia haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, leo hii nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu zote kwako wewe Yesu. Nioshe, nitakase kwa damu yako na kupokea kwa imani ndani ya moyo wangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu, useme amen. Utakuwa umeokoka mpendwa. Na ukihitaji maombi, tuko hapa ili kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue.